Bima Pub, urahisi wa maisha.
Fanyiwa mheshimiwa ni cha unyama. Ni cha unyama, tumekosa msaada katika serikali yetu ya kijiji, jeshi la polisi, nadhani mpaka wilayani tumekosa msaada mheshimiwa. Siku usiku anaanza kuvunja nyumba hizi. Usiku wote tulipiga simu kwa RPC, kwa OCD. OCD akatuambia analeta defender. Hatukuona defender mheshimiwa. Tukisogea eneo la tukio tunaonyeshwa pistol. Mpaka jana mtu mmoja nyumba yake inavunjwa, amefukuzwa na pistol yule pale. Nyumba yake pale imevunjwa, anafukuzwa na pistol. Akaja, mimi niko kwenye pagale la mtu yule hapo nimehifadhiwa na familia yangu. Akaja na pistol akafukuzwa mpaka nyumbani kwangu na pistol. Lakini ukipiga simu polisi hupati msaada wote. Ukipiga simu sijui kwa mwenyekiti anakuambia siwawezi hawa watu. Sasa tukimbilie wapi? Mwenyekiti ndo msaada wetu, ambaye tukipiga simu kwake taarifa zinasambaa, unapata we taarifa, anapata mwingine kama yeye kashindwa. Mwenyekiti kashindwa kutusaidia mheshimiwa. Wilayani wameshindwa kutusaidia, tumechimba sana, tunapata shida. Matokeo yake tukija ofisini kwako, makatibu wako anakataa, tuwataki tuingie. Juzi nimezuiliwa nchini, ninadanganywa, naambiwa zunguka kule utamkuta, kumbe wewe umepita, umetoka, unaondoka. Niko juu naambiwa mbona mheshimiwa kashatoka sasa hivi. Nashuka kweli naona gari inatoka mlangoni. Kwa hiyo kuna udhaifu, naomba uchunguze mheshimiwa. Wilayani, jeshi la polisi, RPC alishawahi kuandikiwa, Debora Magiligimba alishawahi kuandikiwa barua na Rudigija. Rudigija alileta jopo la wanasheria kuchunguza hii kesi. Akaona sisi tumetolewa kweli kimakosa. Rudigija akaandika barua kumwandikia RPC kumwambia hawa wametolewa kimakosa warudishwe. Tunafika sisi pale kwa RPC tunasubiri tumpe barua, akatuambia nisubirini. Sisi tumesubiri pale mpaka saa 12. Tunashangaa tunaletewa ile mijambazi. Tunawekwa, tunaambiwa tukae meza moja, kwa nini mnabeba wenzenu? Tuelewane sisi na nyinyi. RPC Debora Magiligimba. Tuelewane. Mtawapa bei gani wao majamaa? Majambazi matano ambao wanatusumbua sasa hivi hapa. Huyo Kwabu mwenyewe tunamwona tu mahakamani. Yuko kama picha yule mzee. Yule yuko kama picha. Yaani yule tunakutana naye kule, wanambeba kwenye gari wanamleta pale mahakamani. Tukishatoka hapo yule anakuwa kazi yake imeisha. Tunakuja kupambana na watu wengine huku. Sio wanaye. Ni majambazi wametuteka katika kijiji chetu. Majirani wanajua kwa tumeingiliwa na majambazi, ila wanaogopa kutishiwa pisto. Wanaogopa pisto, wanapigwa watu hapa usiku. Wanajua kabisa kwa ni majambazi wametuteka, lakini wanaogopa pisto. Mheshimiwa, tumekosa msaada kwa jeshi la polisi wilayani, ofisi yako, makatibu wako, tumekosa msaada. Naomba tusaidie mheshimiwa, na kuomba tusaidie. Tuna hali ngumu sana, tuna hali ngumu sana. Tumeshafika kupigwa sisi. Matokeo yake unaenda kuangalia eneo lako unakimbizwa, unapigwa. Mimi na huyu dada tushakimbizwa na pisto, akatumbikia kwenye mtaro. Tunapita tu. Tunapita tu kwenye eneo letu kuchunguza, tena barabarani, sio tumeingia ndani. Tumefukuzwa na pisto, mwenzangu akaingia kwenye mtaro. Mheshimiwa, naomba tusaidie. Walivyoona tunahangaika mahakamani, wakasema tukawafungulia kesi ya mauaji hawa. Tukaletewa siku hiyo bajaji hapa, tunataka kukamatwa eti sisi kesi ya mauaji. Kisa siku hiyo mheshimiwa diwani alikuja akatuuliza kuhusu hii kesi yetu, tukamweleza, akasema hebu twendeni kwenye maeneo tukaangalie, nipige picha. Tukampeleka mheshimiwa diwani akiwa na mwenyekiti. Wamekaa sijui mwezi wa 7 ule tunaenda mahakamani. Mahakamani ilikuwa siku ya Alhamisi, Jumatano tunatoa defender, tunaambiwa sisi kesi ya mauaji tunaenda kuwekwa stakishari. Diwani ndo akaeleza pale stakishari, akatutoa kwa zamana, sisi tukawa tunaripoti karibu mwezi mzima. Matokeo yake tunaambiwa kuna huyo mpelelezi wetu akasema pumzikeni mpaka wakiwahitaji watawaita. Tumechimba sisi kupoteza nauli, maisha ni magumu mheshimiwa, kuendesha kesi ni mtihani, hatuna hela kumlipa wakili mheshimiwa. Tunatafuta hela ya kula na watoto, hela kumlipa wakili mheshimiwa sisi hatuna. Tunahangaika mheshimiwa. Laiti kama haki basi ingekuwa ni yao, wangekuja kisheria, wangetuambia tutoe kila kitu chetu tukauze tujue hata kupata misingi. Ningetoa bati, ningetoa nondo, ningetoa nini, lakini mpaka matenki wanashusha wanaenda kuuza, sisi tunaangalia tu magari yanapita yanaingia. Mimi kama ni mwongo jamani, majirani ni mashahidi. Mpaka matenki yanashushwa, milango inatoka, sisi tunaangalia tu. Matokeo yake wanasemaje? Wilayani iko mfukoni mwetu, jeshi la polisi mpaka hapo mkoani Ludigija ndo nani? Nani eti Ludigija? CHALAMILA ndo nani? Hata mwende kwa mama. Ndo tunavyoambiwa hivyo. Hata mwende kwa mama mtuwezi. Mtahangaika sana, mtachimba sana nyie mpaka mtamaliza visigino. Hatumjui CHALAMILA, hatumjui mama. Sisi serikali iko mfukoni mwetu. Mheshimiwa, mimi siongei uongo, mimi ni Muislamu. Leo ni siku ya Ijumaa. Naongea ukweli mtupu, anayenichukia anichukie. Hata kama kuna machawa wao hapa wakawaambiwa nivizie na pisto kwa sababu ashanivizia sana. Sio mbaya nikifa mimi nikinusuru umma. Sio mbaya, niko tayari. Lakini mimi nasema kuna udhaifu serikalini. Nasema kuna udhaifu serikalini. Wanakashifu Chama cha Mapinduzi, wanamwacha mama aonekane hafanyi kazi. Wanamwacha mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aonekane hafanyi kazi kwa sababu maneno kinachotendeka humu mitaani, tusipopata msaada watu si wanasema huyo mama angekuwepo angepata shida vile. Umeona sasa? Mama angekuwepo asingepata shida vile. Huyo mama hana hata kazi. Mama kakaa tu huko anakula bata tu. Kosa mama kusafiri tu, hasaidii wananchi. Kumbe kuna watu wanaopotosha, na wanaopotosha ni humu humu serikalini. Humu humu kwenye serikali yako mheshimiwa, wilayani, mkoani, jeshi la polisi. Huu ni msururu ni mkubwa. Wameenda kupotosha, nasikia nadhani mpaka Dodoma. Kuna siku tumeenda kwenye ofisi yako pale, tukaambiwa nyinyi mpaka mnatushtaki kwa waziri mkuu. Kipindi hicho mheshimiwa hujafika. Alikuwa aliondoka yule, hatujai kumuona hata siku moja. Kila tukichimba pale tunaambiwa aonekane. Kila tukichimba tujai kumpata. Nashukuru wewe kukupata mheshimiwa. Fanya kazi mheshimiwa. Allah akuongoze. Allah akuongoze mheshimiwa. Fanya kazi mheshimiwa. Ndio maana nilivyosikia Ludigija yuko, kila mtu ananiambia mfuate Ludigija. Eti Ludigija, mfuate CHALAMILA. Mheshimiwa CHALAMILA yupo, nendeni mtafanikiwa. Na kweli nilikuhangaikia kwa ndio maana siku nilivyosikia uko Chanika nikakufuata. Wala sikuambia hata wenzangu. Tumekuja na huyu dadangu tu nikasema twende. Tukaja mpaka Chanika kule kwa sababu inatuuma sana mheshimiwa. Tunanyanyasika hapa, hatuna maisha. Hapa hatuna maisha. Mimi nimeswali kumwomba Mungu, pressure zangu nazo anguka anguka hizi, nikamwomba Mungu aniepushe nazo niweze kusimama. Kwa sababu nilikuwa mwaka jana tulivyotolewa, mimi nilizimia kwa kweli, nijikuta niko hospitali. Mimi natoka kwa mkuu wa wilaya nakuja. Nafika pale hata kuongea tujaongea. Nasipigiwa simu, mama washaingia wamevamia watu nyumbani huku, kuna mapanya road wameingia wanatupa vitu nje. Dasi huyo hapo ni mshahidi. Nikamwambia Dasi, Dasi wameshavamia, hebu waambie wasitishe. Dasi anasema kimbiani haraka vitu vyenu visije vikaharibiwa. Lakini yeye kuchukua uamuzi kusitisha ili zoezi ameshindwa. Ofisi ya mkuu wa wilaya ina amri, inaweza ikaamrisha jeshi la polisi chochote, mimi najua. Japo sijasoma kivile, lakini naelewa kabisa kuwa jeshi la polisi bosi wao ni mkuu wa wilaya. Anaweza kuamrisha. Na mkuu wa mkoa anaweza kumwamrisha mkuu wa wilaya fanya hivi. Mheshimiwa, tunapata shida, wanapotosha serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, wanaipotosha watu. Inaonekana watu hawafanyi kazi. Ni hayo mheshimiwa.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songwe? Haya, haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe.
Abe baba.
Wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji. Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.